Naona umekuja kuangalia zoezi la upimaji uzito.
Tunaelewa tena kuja kuangalia ndugu zetu wanaoingia ulingoni kwa ajili ya kuzichapa kidogo.
Wewe ni shabiki wa bondia gani? Ni shabiki wa bondia gani?
Bondia wengi, mablaza Mwakinyo, hao washikaji wanaokuja, blaza yetu pale na nilito Kiduku, wote wanangu mimi, wote nawashabikia kwa sababu wote si unajua nyumbani homeboy.
Watu kwa mara ya kwanza watu wakamuona Twaha Kiduku kwenye tamthilia ya Bunji. Watu wajua kumbe Twaha Kiduku ukiachia ngumi pia ni actor mzuri. Kulikuwa na ugumu wa namna yote kummezesha script na kumfanya kuwa msanii?
Hamna, Twa yuko vizuri, kichwa chake ni chepesi. Ilikuwa ni mwanzoni tu limsumbua kwa sababu alikuwa tunaitaga Kamila fever, si unajua ni mtu ile alikuwa na kitete kidogo, lakini director alivyoongea naye vizuri akamtotoa wasiwasi. Lakini pia kabla hajaingia kushuti nilikaa naye muda mrefu, tukawa tunazoeana ile kuongea, unajua nini, asiwe na wasiwasi kwa sababu yeye huko alikokuja ni dunia ngeni, kama ambavyo labda mimi niende kwenye ngumi, unaelewa eh. Kwa hiyo tukaelekezana elekezana pale basi, na yeye kwa sababu ana njaa afu anakipenda anachokifanya akaua.
Kwa nini Twa?
Kwa sababu ni mpiganaji.
Wako wengi na umesema wewe ni shabiki wa bondia wengi. Kwa nini jicho lako lienda kumtizama Twa? Kitu gani special ulikiona kwa Twaha Kiduku?
Nafikiri ni Mungu tu. Aliamua Twa huo wakati wake kuja kupita kwenye Bunji. Kwa sababu wengi wanaofight hapa nyumbani, mimi wengine wanangu kabisa tunawasiliana. Unaelewa ile. Lakini kwa nini alikuja Twa? Kwa nafikiri ilikuwa ni wakati wake tu. Mungu aliamua tu kutukutanisha tupige kitu kiende.
Hongera sana kwa tamthilia kubwa kama Bunji. Nafikiri bado deni kubwa kwa Watanzania unao, hata kama ikitokea imeisha Bunji, Watanzania bado watakuwa wanakudai. Ilikuwaje na kwa nini umekuja na idea tofauti tofauti na watu walivyokuwa wakitegemea?
Mimi of course napenda sana kucheza movie za action. Umeelewa? Mbali na kupenda kucheza movie za action, pia napenda kubadilika. Unajua leo umecheza hivyo labda Church Boy kama vile kwenye Jua Kali. Sasa kwa nini tena huku nije nicheze kitu kile kile ambacho mtu akiona asione utofauti? Kwa nikaona kwa sababu huko anaona mimi mapenzi sana kulialia nini, basi huku kidogo tukaze ili kuweza kuleta ladha tofauti, yani mashabiki wasikuchoke. Naelewa. Lakini pia hata kwangu mimi najisikia amani kila siku una grow, unafanya kitu kipya tofauti. Unajua mwanadamu anasema unakuwa una grow kama kila siku unajaribu vitu vipya. Kwa kwangu na mimi character Bunji ilikuwa ni mpya na nilienjoy na naendelea kuenjoy kuifanya.
Moja tamthilia ambayo niliona nafikiri ni Ndondo, kitu kama hiko. Pande mbili zilikuwa zinavutana. Panguso, yes, umeniweka sawa. Wewe ukiwa Vegas, huku ni Kipunje ambao ni Jimmy Mafuvu, alafu ukiwa Yakuza. Tueleze ilikuwaje na mimi ndo kwa mara ya kwanza nikaona uwezo wako namna ambavyo umecheza mule. Tueleze ilikuwaje?
Brother Jimmy ni brother yetu wa Mbeya waliotutangulia, unaelewa, ambao tulikuwa tunawaangalia na tunajifunza kwenye hatua zao wanazopiga. Kwa alivyopata nafasi ya kuiandaa Panguso akaniambia, mdogo wangu njoo, njoo tupite. Umeelewa? Kwa hiyo nikaenda nikaisoma character kwangu nikaona ni kitu cha kitofauti pia, unajua ni character mpya ambayo naenda kuintroduce kwa sababu huko nyuma nilifanya season moja ya Rebecca, nafikiri nilicheza character nyingine kabisa. Lakini nilivyoona Panguso afu jamaa fulani hivi muuni nini, kwangu ni kitu kawaida, kwa ikawa challenge. Nikamwambia poa brother, twende nalo. Ndio tukaua Panguso. Kwa hiyo ikawa njaa nyingi kwa sababu unajua unasimama na brother ambaye always ulikuwa unamwangalia yeye alivyopiga hatua na alivyoenda, unajua, afu amekupa nafasi, amekuamini. Shaaminika brother, utakiwi kuipoteza imani, si unajua. Kwa hiyo mimi nilifanya ile kwamba mtu alinipa nafasi kwamba nisimwangushe, lakini pia kwa upande wangu ni ndoto, unajua napiga hatua. Kwa pia nilifanya kwa ajili yangu pia ili iende, unaelewa.
Sisi ni watoto wa Uswahilini. Kuna ugumu wa namna yote kwa act yale maisha ya Uswahilini, yani ya usela, yani ule usela wenyewe wa Uswahilini?
Kuna ugumu unajua.
Kama upi?
Unajua msela always anaenda against na jamii, unajua muuni, si unajua, yani muuni muda wote ukichafua ni dakika 0. Alafu kiubinadamu kuleta vurugu sehemu ambazo sio, unajua unaonekana una picha tofauti. So watu wakishakuweka wewe ni mbaya, kichwa unafanya mambo maovu, sawa. Muda mwingine tunaweza tukawaona wauni kama ile wanatamba nini, lakini nafikiri wakikaa peke yao na wenyewe wanafikiria kwamba da, ili life sio, ila hatuna namna, unajua. Sometimes kuna life unaingia, yani unaona sio, lakini unashindwa kutoka. Yani ile tu akili ya kibinadamu sometimes ukiwa umekuwa lock. Kwa sometimes ukiwa kuna baadhi ya character ukiwa unazicheza, baadaye unajikuta unaingia deep, unaanza kufeel kwamba du, imagine mtu ambaye ndo maisha yake ya kila siku ana feel vipi kama mimi tu ambaye nimevaa kwa muda mfupi na feel hivi, na feel bad sometimes. Unajua unaweza ukamfanyia mtu unyama kwenye movie, alafu unatakiwa ufanye kwa sababu wewe muuni. Lakini baadaye unakuja unafikiria du, hivi kama kuna wauni wanafanya hivi inakuwaje? Unajua alafu baadaye ukikaa peke yako mwenyewe kuna sometimes unakuta imeandikwa scene kwamba umekaa peke yako una regret. Unajua kwa hiyo unajifikiria kwamba da, kumbe wana wanaofanya sometimes mambo maovu sio kwamba muda mwingine wanapenda, unajua. Ila ndio hivyo tu, sijajua ile labda ndo miroho michafu nini. Kwa sometimes character huwa unaifeel yani ile ukiivaa.
Sawa, mimi nilipata nafasi ya kuja production wanasema wakati una act na nimeona changamoto ambazo unazozipata. Nikawa najiuliza inakuwaje? Yani sisi huko baadaye tunakuja kuona kitu kishakuwa kimeshakamilika kama chakula kimeshaiva. Tueleze ugumu ambao unapatikana nao location. Yani mimi siku ile muda mchache nilokaa nikaona kaka una haki zoela uchukue. Kazini kwako kuna kazi.
Kazini kwetu kuna kazi, lakini ndio hivyo, sisi ndio maisha yetu, yani tushazoea, yani ugumu upo, ndio hivyo. Sometimes umefika set props hamna, kama hivyo umekuja kutupiga push siku hiyo mkatuletea mic, unaelewa, umeleta mic lakini location unaambiwa muda wa kushoot umeisha. Imagine na nyinyi tushawaweka hapa, inabidi tuwalipe pia. Nakumbuka siku hiyo umeondoka na hela lakini hatujafanya kazi, unaelewa. Kwa ndio changamoto za kazi na ndio kazi mwisho wa siku. Changamoto zinakuwa nyingi kama hivyo, unaweza ukaenda set mtu akakufukuza before muda hujafika, au mmefika watu wote, kuna msanii hajafika na muendelezo, inabidi mumwait, muda unaenda na pesa inaenda. Kwa changamoto ni nyingi, lakini mwisho wa siku watu hawajui tunazozipitia na usiziwaze sana. Mwisho wa siku wewe ni kufanya, kwa sababu watu wanaamini kile wanachokiona kizuri basi. Mwisho wa siku sisi waigizaji kazi yetu ni kufanya mashabiki wa enjoy. Kwa haijalishi nyuma tunapitia changamoto gani, lakini mbele ya kamera tukishapata time ya kufanya, inabidi tu deliver kitu kizuri, unajua.
Tueleze namna ambavyo zile action za kupigana, maana yake zamani tulikuwa tukiona zile ngumi mpaka mtu kamera umeona uongo sana, kama muhindi mtu anapigwa ngumi anaruka hapa na kule, lakini kwako imekuwa ni tofauti. Yani ile action zinazochezwa mwe ndani zina feel kama mtu anatazama picha za mapigano za wazungu.
Nafikiri ni njaa tu ya crew nilioipata. Watu wana njaa, watu wamejifunza, wanapenda wanachokifanya, wameamua kwenda extra, unajua. Sio zile kazi ambazo tulikuwa tunaangalia zamani, sio kwamba zilikuwa mbaya, lakini ndio ulikuwa wakati wake wa kuangalia kitu kama kile. Unajua wakati unabadilika, watu wanajifunza, hata teknolojia si unaona inakuwa. Sasa hivi kila kitu unakipata YouTube, wapi wapi, kwa sio lazima uingie klasi ile kama una malengo na una passion kile unachokifanya. Kwa kitu unachokiona kizuri kwenye Bunji hata kwenye action ni kwa sababu ni vijana ambao wamejifunza, wana njaa, familia wanafanya, na mazoezi pia tunafanya sana, ya kuelewa husika, yani kufuata ile misingi mizuri katika kutengeneza kitu kizuri. Unajua ukichukulia easy katika kutengeneza filamu, basi kitu kidogo kile ambacho umekichukulia fresh fresh kinaenda kupunguza utamu fulani. Kama una fight inabidi utrain. Usipo train huwezi kuwa fighter mzuri, hata kama utafight na utaigiza kuna makosa yataonekana. Sasa kwa nini usitumie time ile kutrain? Umeona ni kitu kidogo huja train, hata kama unajua, hata mimi hapa kama nimekaa miezi miwili sija train, alafu imetoka sina natakiwa ni fight, siwezi kuicheza katika ubora. Umeelewa? Kwa hiyo ni discipline ya kazi. Kwa Bunji unaiona nzuri kuanzia fight na kila kitu unachokiona ni kwa sababu crew nzima na watu wote discipline ya kazi na wanapenda wanachokifanya.
Mwelezee kidogo Champo.
Champo kama alivyo dishi iliyoyumba, yani unaelewa, huwezi kumuelezea. Yani Champo ni mwanae sana Bunji, unajua, yani Champo ni true friend kwa Bunji. Yani kwenye maisha tunaonyesha kwamba kuna watu upo nao, ukianguka ukiinuka, jaishi magumu mangapi unapitia, wapo. Yani urafiki wa kweli wapo, unajua. Kwa Champo ni mtu ambaye tulimweka pia kuonyesha kwamba true friend ipo na ina exist na mtu anaweza kukusaidia. Lakini pia Champo yupo, alikuwa kwa ajili ya kufurahisha watu. Unajua action imekaza, iko dark. So mtu akiangalia sana ngumi ngumi ngumi, mtu ametoka kazini, amechoka, bado haja kiki kiki. Kwa lazima apate kubalance. Kwa Champo karakta yake ilikuwa ni kwa ajili ya kubalance. Na story nzima ya Bunji ilikuwa ni kuwafikiria watu kama wakina Champo. Ndio maana ikazalika story ya Bunji, kwa sababu tulikuwa nafikiria watu wanasema tukitoa movie za action mara nyingi tunakutana wale wote tunajua kupigana, tumekaza, tunaigiza serious, unajua mwanzo mwisho ni TTT. Hamwezi kuigiza tu movie kawaida afu tukaona watu wanapenda kawaida comedy. Kwa hiyo tukaamua sisi tuweke comedy afu tuje tuivalishe action. Kwa mtu na balance. Yeah.
Tutegemea kuna bondia yote ataingia katikati ya Bunji,
Yeah, inawezekana ikimtaka. Utamuona. Mwenyewe sijui yuko mbele, lakini kama story ikifikia hatua inamtaka bondia, tukienda kuongea naye mtu akiridhia fresh.
lakini sasa hivi ukikaa umuone.
Bado story haimtaki. Unajua tunafuata story, unajua story kama haitaki bondia ingie katikati huwezi kumleta, maana utaharibu story. Ndio maana mwanzoni Twa alihitajika, alikuwepo. Kwa kama story haimuhitaki tena basi ndo tamthilia pia ndo zilivyo. Hata mimi sometimes unaweza zikapita hata episode 3 nione, kwa sababu kwa muda huo story hainitaki.
Mapenzi yanachukua nafasi gani kwako?
Mapenzi.
Mahusiano anachukua nafasi gani kwako?
Mahusiano kwa sababu si nimeyakubali ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo anachukua sehemu kubwa ya maisha yangu pia.
Unaamini ni msanii bora wa kiume Tanzania?
Of course mimi ni msanii bora.
Msanii bora anatakiwa kuwa na nini?
Msanii bora anatakiwa awe na nidhamu, umeelewa? Cha kwanza ni nidhamu, kwa sababu nidhamu inabeba vitu vyote. Ukiwa na nidhamu kila siku utajifunza. Ukiwa na nidhamu kazini, ile kuwahi time, unajua yani nidhamu inabeba vitu vingi. Nidhamu itakufanya watu wakupende, nidhamu itakufanya watu wajifunze kupitia wewe, nidhamu itajifanya watu wawe inspired kupitia wewe, unajua nidhamu inabeba vitu vingi. Nidhamu inaweza ikakulinda hata sehemu ambayo itakiwa kudhalilika, unajua yani nidhamu bro, nidhamu ndo kila kitu. Kwa msanii bora ni nidhamu. Kipaji peke yake haitoshi kuwa wewe msanii bora.
Tuahidi leo. Tunajua deni letu sisi ni kubwa tunalokudai. Baada ya Bunji inatuchanganya, lakini tunajua kabisa baada ya Bunji kuna bakora nyingine kubwa itakuja. Tueleze leo. Lugha anasema ogopa Mungu na teknolojia. Tueleze leo.
Mimi watu kama wanifuatilia, mimi sipendagi kujielezea sana. Unajua hata wakati naitwa Bunji hakuna mtu ambaye alijua kama sisi tutakuja na kitu cha Bunji. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni moment ya Bunji. Mimi nafikiri ni waache watu wa enjoy na moment ya Bunji. Ikiisha kitu kinachokuja kiwe surprise kwao, ndipo ambapo wana enjoy. Unajua mwisho wa siku ni entertainment. So kila siku tuongee sana, mtu akiwaona enjoy. Kwa baada ya Bunji sisi wenyewe hatujui. Unashangaa ndio ikawa mwisho. Au kashangaa ndio kaja kitu kikubwa zaidi, unajua hamna anayejua kesho.
Zungumza na mashabiki zako, neno lako la mwisho.
Mimi bana, mashabiki zangu nawakubali sana, ni sana nawapenda. Kikubwa mimi naendelea kuomba kila siku wasituchoke. Waendelee kutuamini, waendelee kutusupport, tukiteleza waturekebishe. Mwisho wa siku hata kama watu wanatuona kwenye TV labda hivyo, lakini mwisho wa siku sisi ni wanadamu, kuna kuteleza, unajua kuna kukosea. Tunapokosea na sisi tuelekezwe tu kama mtu wa kawaida anaelekezwa, lakini tunawapenda sana na tunashukuru kwa support ambayo mnaendelea kutupa na hatutochoka kuwafanya muendelee kuenjoy.
Shukrani kwa time yako.
Respect.
Shukrani bro.